Vitu bandia bandia tu. Kwa hiyo yoyote anayejua thamani ya maisha na anayejua raha ya maisha, akisikia habari za pepo hatofanya uzembe, atajituma kweli kweli aingie na yeye peponi. Watu wanaojua thamani ya mchezo, game kama kubwa kubwa za Yanga na Simba, watani wa jadi, basi yeye anasema hii sitaki nipite. Nauli hana, basi ataongea na watu wa milangoni, awape kidogo kilicho chini ya kiwango cha tiketi aingizwe. Au mwingine mbabe atatafuta njia zake za ajabu ajabu apenye aingie, mradi aingie kwenye game, kwa sababu ule uzito wa ile game kwake anaujua yeye kwenye nafsi yake. Kwa hiyo na mwanadamu anayejua maisha, raha, kiwango cha maisha, atakaposimliwa maisha ya peponi na vilivyoko peponi, atafanya lolote na yeye aingie peponi. Ndio maana kwa mara ya kwanza Jibril alipoiangalia pepo, alipoikagua pepo na akajua kwa elimu aliyopewa hao wanaopangiwa kuja peponi, hali zao, tabia zao, akatoa jawabu ile ya kwanza, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, hatosikiapo yoyote habari za pepo ila ataingia peponi. Lakini kama wote wataingia peponi na haya majumba mawili, subiri kwanza. Ikatolewa agizo jingine, pakawekwa pembezoni, ndani kuzuri vile vile, hakujaharibiwa kitu, hamjapunguzwa kitu, lakini nje ya pepo kukawekwa vitu vya karaha. Huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bishahawati. Pepo ni nzuri, ni mahala pa maisha ya fahari kabisa, lakini nje yake, kabla ya kufika huko peponi, nje kumezungushiwa mambo ya karaha karaha. Na karaha ni neno la Kiswahili tunatumia, makarihi neno la Kiarabu, lakini Kiswahili pia tunachukua neno hilo tunalitumia. Karaha huwa ni jambo lisilopendeza, linachukiza, lakini halina madhara, halikudhuru zaidi ya kuwa utakuwa umekasirika, umechukia, ndo karaha. Umekupita pahala njiani ukakuta mtu kaweka kinyesi, ina kera, lakini wewe ukipita pembeni hukanyagi, si ushaona? Unapita pembeni hujakanyaga, lakini umechukia, ile ndo karaha. Haikukudhuru huyo, unaenda zako, lakini athari yake itabaki, umekasirika, hukupenda, ndo karaha. Kwa hiyo mambo ya peponi yako katika sura hiyo. Hufiki peponi kama hujakabili hizi karaha karaha kwanza. Kwa hiyo pepo ni nzuri na ahadi ya Allah ni kweli, sio kwamba anatania, ni kweli pepo iko na kweli nzuri pepo, lakini kabla ya wewe kuingia peponi ukayaona mazuri ya pepo, utabaki unasimliwa huku nje tu bana, kwa kuna mambo sio mchezo. Pepo nzuri sana, ina hichi, ina hichi, ina hichi, unajua unachoambiwa, lakini hujakiona. Na tulisema mtu ana tabia, anaamini kitu kwanza kakiona, kasikia, au kahisi, kanusa, kaonja. Lakini pepo hakuna anayeweza kujua usahihi wa kitu kilichoko peponi, quality yake, kimo chake, ubora wake na vitu kama hivyo. Anaambiwa tu. Sasa ndani kuzuri unaambiwa. Kwa kule kusifiwa unaweza ukawa na tamaa, manake advertisements ndizo zinazowavutia watu waende kwenye kilichofanyiwa advertisement. Lakini utakapojituma uende ukaangalie, kabla ya kufika huku nje unakuta maudhi tele. Sasa haya maudhi yanaweza yakakufanya kama mambo yenyewe ndio hivyo, mimi basi bwana, mie siendi. Kama yule tuliyomtolea mfano, anataka aingie kwenye gemu ya Yanga na Simba uwanja wa Taifa, lakini nje kuna maaskari si wa kawaida, mambwa tele, na yeye pesa hana, wenzake kesha waona walioadhibiwa pale. Anaweza akasema basi biashara hii sifanye, akarudi. Gemu anaitaka, lakini kuna mshinda ndani kwenda. Nauli hana, tiketi hana, na njia hizi za kawaida panya road zote zimefungwa. Maudhi yale yeye hawezi kuafford, atarudi. Nasema nitaangalia kwenye runinga basi, na nitasikia kwenye vyombo vya habari vingine, magazeti nitasoma, na watakaoona watanisimulia. Lakini sio lengo lake, raha ya gemu uone mwenyewe. Kwa hiyo na pepo ndiyo nzuri, kuna maisha ya fahari, lakini tunasimuliwa tu, hatujayaona.
Tutakapojaribu basi twende tukaone, tufanye hayo ya kwenda peponi. Kuna karaha nyingi mno huku nje. Ukabiliane na karaha hizi, ustahamili kwanza karaha, ndo uweze kuvuka hili eneo lenye karaha, ufike kuzuri kwenye furaha. Ndio hikma ya kurudishwa mara mbili mbili. Angalia, kaangalia, karudi, kaleta ripoti. Ripoti yake akaambiwa subiri kidogo, nenda tena kaangalie. Kaenda tena kuangalia, kakuta kuna mabadiliko. Kauli yake ya kwanza alipokagua pepo, anasema yoyote atakayesikia habari ya pepo ataingia peponi. Alipoambiwa rudia mara ya pili, alipokuta pepo imezungushiwa karaha, akasema hawa mabwanyenye wenyewe jinsi wanavyochukia hizi karaha, karaha hizi zitawazuia wasiende huko ndani, hizi tu zitawazuia. Ndo maana kauli ya pili akasema laqad khashitu an la yadkhulaha ahadun, nachelea kwamba hatoingia hata mtu mmoja peponi. Maana wote wakija hapa kuna karaha, wataridhika vipi na kusimliwa tu? Astahamilini hizi karaha za muda tu, zipo hapa eneo dogo tu, vukeni hivyo hivyo ndani kuzuri, wataelewaje? Kwa hiyo hawa nachelea kwamba hatoingia hata mtu mmoja peponi. Alipotoa kauli hiyo kwamba nachelea hatoingia hata mtu mmoja peponi, Allah akamwambia basi wasipoingia peponi kwa kuogopa hizi karaha, kuna mahala pengine mujarabu muwafaka nitawapeleka, nenda kwengine ambako wasiotaka kuingia huku kwa kuogopa karaha nitawapeleka huku. Idhhabi ila nari, nenda kwenye moto. Akenda kwenye moto. Moto nao kakagua. Sasa motoni tofauti na karaha za peponi. Motoni kuna adhabu. Karaha na adhabu vitu viwili tofauti. Nimetoa mfano mzuri kama kuona kinyesi njiani, njia unapita, mtu una macho yako ushaona, tena umedhurikana nini? Sipita pembeni, lakini umekirihika, umechukia, hukupenda. Lakini motoni hakuna karaha, hakuna adhabu. Kuna mtu kuungua hasa kwa moto, chakula huko hakuna, huko hakuna kinywaji, wala hakuna kitanda cha kulalia, wala hata kama unaambiwa umeingia na mkeo, huna starehe ya kustarehe na mkeo kule motoni. Peponi watu wana high life, maisha kwa maana ya maisha haswa, mtu na wake zake, majumba ya fahari, mashamba makubwa, mali nyingi kamiliki, wanyama, ndege na nini, maisha kwa ujumla kama tunavyojua maana ya maisha. Peponi ndo maisha halisi, lakini motoni hamna fursa hizo. Huna ulichomiliki, huna starehe, huna mapumziko, adhabu nani za kuendelea hazina mwisho. Akasema la yasmau biha ahadun fayadkhulaha. Baada ya kukagua moto kwa mara ya kwanza, akasema Jibril, hatosikiapo mtu yoyote habari za moto halafu akaingie motoni, atakuwa hana akili huyu. Haingii mtu motoni kwa sababu motoni kuna adhabu. Aliposema haingii mtu, akaambiwa subiri kidogo. Kukapambwa pembezoni mwa moto nje, kukawekwa vivutio, matamanio. Akaambiwa haya, nenda tena kakague. Kaja kumezungushwa matamanio hayo, mapambo na vikorombwezo vilivyoko nje. Akasema huu mtihani mgumu. Kauli aliyorudi mara ya pili kutoa kwa Allah, akasema laqad khiftu an la yanjua minha ahadun illa dakhalaha, naogopea kwamba hasalimiki mtu ta mmoja, ila wote wataingia motoni. Kwa hiyo wakija huku wanaambiwa tu kuzuri huko nendeni, hawatoamini kwa sababu kuna karaha peponi, na wao hawapendi, watachukia karaha. Watakapoonywa habari za moto, bwana huko tahadharini, kuna adhabu kubaya huko, ogopeni, watasema tunadanganywa tu, wanataka watukatishe hizi raha, maana kuna vivutio vitawavutavuta hivi vivutio mpaka wanatumbukia kwenye adhabu, kwenye moto. Ndo mtihani tuliowekewa sisi kama wanadamu hapa duniani. Huo ndo mtihani tulionao sisi hapa duniani. Mambo mengi mazuri yenye kupatisha mtu thawabu, sisi ni maudhi, yanakera. Kwa hiyo hatupendi kuyaendea. Na kumbe ndo kwa hayo ilikuwa unapimwa utu wetu, ufahamu wetu, vipi tulivyomuelewa Mola wetu, halafu tuwajibike. Si ndo unataka ujira, lazima ufanye kazi kwanza. Tumika tu hivyo hivyo. Akikwambia stahamili, maana yake ustahamili. Mbona watu wanastahimili kwenye maudhi ambayo wanayajua faida yake? Kama watu ambao wanamaliza shule ya msingi, wengine sekondari, wengine wanamaliza vyuo vikuu sasa, lakini anasema hakuna kazi nzuri kama ya jeshi. Anaenda jeshini na digrii yake, lakini ili wewe utolewe uraia, upewe uaskari, recruitment course sio mchezo. Ile depu tu peke yake utasema wale watu hawakutakii mema, lakini unastahamili kwa sababu unajua nikivuka hapa mimi alafu nikenda na kozi ya officer cadet, mimi ninakuwa officer mkubwa jeshini na degree, alafu nitakuwa na high rank hapo, mimi ndo nitakuwa ninapeta. Kile unakielewa. Kwa hiyo maudhi haya unastahimili kwa sababu mshahara utakuwa mnono, cheo chako kikubwa, na maisha yatakuwa yamekunyokea. Haya unayo uhakika nayo unayajua. Lakini na peponi nako hivyo hivyo, utumike kwanza, usumbuke kwanza, upambane na maudhi kwanza, uyastahimili haya, matokeo yake ndo yatakupeleka kwenye maisha mazuri, high life. Usipokubali kwa kuogopa haya maudhi, ni sawa sawa na huyo ambaye kataka jeshi, kaenda kozi ya kuingia jeshini, anatolewa ule uraia kupewa uaskari, akasema kama jeshi lenyewe ndo hili, mimi ninachomoka, sitaki, akakimbia. Kwa hiyo na wanadamu ndo kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote ni watu wa kwenda peponi tu, isipokuwa atakayekataa mwenyewe, atakayetoroka mwenyewe. Kullu ummati, umati wangu mimi wote, yadkhuluna aljannata, ni watu wa kuingia peponi tu, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Hataki mwenyewe, basi hatuna la kumfanya. Qila, pakasemwa, kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yaba ya Rasulallah, na ni nani anayekataa kwenda peponi ewe mjumbe wa Allah? Kasema peponi sio mchezo, sifikirie kila mtu anaingia tu. Man ataani, atakaye nitii mimi, dakhala aljannata, ataingia peponi. Kumtii Mtume aliyokuja nayo, aliyoyahimiza, na wewe uyapende na uyatekeleze, tena kwa roho yako radhi, sio kwa kinyongo, huku unanung'unika. Ule uchangamfu wa moyo kuyakubali maagizo na jinsi ulivyomwerevu kuyatekeleza, pia una maksi ndani yake. Allah anawalaani, wanawalaumu wenye kusali huku wananung'unika. La yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Watu wengine ni waumini wanaonekanwa wanatenda haya mambo mema, lakini hivyo akienda kusali anakwenda kiuvivu, basi tu tena lisilobudi. Lakini mambo mengine tunadhalilishana, nafanyishwa kazi nisiyoijua faida yake. Kwa hiyo anaenda kwenye sala anapotaka mwenyewe, na huku anasema nafanya kazi isiyokuwa na malipo, haina maana yoyote. Roho yake imejinyonga kwa kutekeleza lile agizo. Asema au wala yatuna wala yunfiquna illa wahum karihun. Wanapoambiwa watoe zaka, sadaka, mwingine anatoa huku ana uhakika hichi ndo nimewekeza, kesho nitakikuta. Roho yake safi, anapata maksi za hali ya juu, thawabu nyingi kwa jinsi ya uzuri wa utoaji wake. Mwingine hivyo akitoa shingo begani huku ananungunika, hakupendelea. Allah anamwangalia mtu moyoni, maksi zao tofauti. Kwa hiyo mambo ya kwenda peponi yana karaha nyingi, hayapendezi kwa watu, lakini motoni kuna vivutio vinamuita hasa mtu anapenda mwenyewe kufanya mambo ya ukorofi. Hapa ndipo ambapo tumewekwa sisi na mtihani au vitu vya kutupimia sisi alivyovipanga Muumbaji ni hivyo. Katupa akili nzuri, uwezo wa kupanga na kutoa maamuzi, halafu akatupa na mwongozo kupima sasa nani atafanya vizuri. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye kiumbile kaziweka nafsi hizi sawa sawa, hamna kasoro wala hitilafu yoyote katika matayarisho aliyotayarishiwa mwanadamu. Anasikia, anaona, ana akili na ujumbe kapewa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi ya mwanadamu aliyeiumba kaijulisha uchamungu wake na uovu wake ni upi.
Wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule aliyeiumba akaiweka sawa sawa katika umbile. Yani anajiapa mwenyewe, anasema yeye ana uhakika na alichokifanya mwanadamu kamuumba vizuri, anasikia, anaona, anaambilika, anayo akili, anaweza kuongeza maarifa kwa elimu, akasoma. Faalhamaha, baada ya kumuumba vizuri akamuandaa sawa sawa, akampa na uwezo wa kufahamu. Ilham ni uwezo wa kufahamu ambao huo Allah ndo anautumia kama wasita wa mawasiliano kati yake na viumbe wake. Faalhamaha, muumbaji kaipa nafsi ilhamu, uwezo wa kufahamu. Fujuraha, maovu kwa hii nafsi ni yepi, kila mtu kafahamishwa. Watakwaha, na uchamungu wake, njia yake ya mafanikio ni ipi, pia mtu kajulishwa. Ili ufanikiwe uweje, ufanye lipi, na utakapofanya vipi itakuwa umepata matokeo mabaya. Hayo hayakuwa fumbo au siri, kapewa mwanadamu, kajulishwa mwanadamu. Baada ya kujulishwa hivi, kaandaliwa vizuri, akapewa na ujuzi, akaachwa huru. Sasa lile ambalo ni baya halitakiwi na limekataliwa huku kwa sauti kubwa kabisa, yeye atakapoamua kuliendea, inawezekana ataliendea na litafanyika. Limekatazwa ndiyo, lakini atakapoamua kuliendea, basi pingamizi hakuna. Atafika anapokwenda, atafanya analofanya, kauli tu itabaki, hilo nimelikataa, hilo silipendi, atakayefanya hilo nitamwadhibu. Kauli hizi mwanadamu kapewa, na akili anayo, anasikia akiambiwa, mtihani wake uko hapo. Qad aflaha man, kwa hakika ameshafaulu yoyote ambaye zakaha, atajitahidi kuitakasa nafsi yake. Kutakasa kitu tunajua maana yake. Qad aflaha, kwa hakika ameshafaulu man, mtu yoyote ambaye zakaha, ataitakasa nafsi yake mwenyewe, ajue upande upi katika hizi pande mbili niende, lipi katika makabila haya mawili ya mambo mimi nilipende nifanye. Sasa fanya hili gumu japo linakera, lakini ndo linalo matokeo mazuri. Hili linalovutia japo linaita, lakini uelewe lina matokeo mabaya, na ushaambiwa kabisa. Qad aflaha man, kwa hakika amefaulu mtu ambaye zakaha, ameitakasa nafsi yake, akailazimisha, akaibidiisha ikubali kutii maagizo ya Muumbaji. Fanya hivi inavyotakiwa we nafsi, kama alivyosema mshairi mmoja, kaandika ushairi wake wenye mafunzo unaosema: ya nafsu tubi, e nafsi yangu tubia, mabaya mengi ushafanya, mengi ushaharibu. Ya nafsu tubi, ewe nafsi yangu tubia, uliofanya katika mabaya yanatosha, basi tena. Fa innal mauta qad hana, kwa sababu mauti yameshasogea, yako karibu. Wasil hawa, na mambo ya kuendekeza pumbao, matamanio, vivutio, achana nayo. Falhawa mazala fatana, haya matamanio hayajaacha kumtia mwenye kuwa nayo katika fitna. Matokeo ya kufuata kuendekeza vivutio na matamanio, mwisho wake ni fitna, utateketea tu, utaharibikiwa. Kwa hiyo nafsi, usinipelekeshe kwenye maovu, tubia, kwa sababu mauti kwangu yako karibu. Muda mwingi nimeshaishi, mabaya mengi nimeshafanya, sasa tena nafsi usinipelekeshe kwenye makosa, tubu tena. Falhawa mazala fatana, matamanio ya kuiendekeza nafsi hayajaacha kumtia mwenyewe mwenye kuwa nayo katika fitna. Falhawa mazala fatana, matamanio hayajaacha kuwa ni yenye kumtia mtu katika fitna. Kwa hiyo ni kipimo ambacho mwenyewe muumbaji kaamua akitumie hicho, kuliko kufanya maamuzi ya kiimla, ya kidikteta, kwamba mimi ninajua huyu mbaya tu, acha nimpeleke motoni, na huyu ni mzuri tu, kwa hali yoyote huyu atafanya vizuri, huyo anastahiki kwenda peponi. Uwezo huo Allah alikuwa anao, angefanya hivyo angetaka, lakini kataka ule uzuri wa watu Kwa wale waliokuwa wazuri, na ule ubaya wa wengine kwa wale waliokuwa wabaya. Aandae mahala ihakikishwe kabisa na watakaotazama, watakaoshuhudia yakitendwa kwamba mimi huyu nilikuwa ninamjua mbaya, alama ya ubaya wake ni hii, katenda maovu, maonyo yamemfikia, kaonywa, ujumbe wangu umemfikia, kaujua, lakini mwenyewe kaamua afanye nisivyotaka, mbaya. Kwa hiyo sasa ninamhukumu kwa aliyoyafanya mabaya, nitampeleka motoni. Kwa hiyo kipimo cha utu wa mtu kinapatikana kwenye kipindi hiki cha kuwa yupo katika dunia. Kwa kumalizia mada kulingana na wakati, tuangalie sasa vigezo hivi viwili, makari wa shahawati, mambo ya karaha na matamanio au vivutio. Hufatil jannatu bil makarihi, pepo imezungushiwa mambo ya karaha yasiyopendeza. Wa hufatin naru bishahawati, na pepo na moto umezungushiwa mambo ya vivutio au matamanio. Nini maana ya makarihi, mambo ya karaha, na nini maana ya shahawati, vivutio? Kwenye Suratu Maryam Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea historia ya watu watukufu sana katika waja wake duniani. Kuanzia mwanzo wa sura tumeanziwa habari ya historia ya maisha ya Zakaria kama nabii, nini kafanya na kazi yake, matokeo yake yalikuwaje, na Mwenyezi Mungu karidhika naye kiasi gani. Akaja mwanawe Yahya aliyempata kwa kumuomba, kakaa muda mrefu Zakaria hana mtoto, kaomba kwa Allah apewe mtoto atakayerithi kazi yake ya unabii, kwa kuhofia Zakaria akiondoka yeye, kaumu yake, watu wake watapotea, hawana msimamizi. Akamuomba Allah ampe mtoto atakayekuwa msimamizi wa kazi atakayoiacha yeye. Kwa hiyo baada ya Zakaria kaja Yahya, kaja kuhuisha yale yale aliyokuwa nayo babake. Ukatajwa mtiririko mrefu wa watu watukufu, Mama Maryam, mwanawe Nabii Isa, akatajwa Ibrahim, akatajwa Ismail, akatajwa Musa, akatajwa Harun, akatajwa na Idrisa, ambao ni kipindi kirefu cha zama. Idrisa inasemekana ni mtu kaja kabla ya Nabii Nuhu, nyuma huko, Nabii Idrisa. Kwa hiyo Allah hapo alipointi watu ambao kazi yao duniani yeye kwake ndo ilikuwa nzuri yenye thamani. Lakini ukisoma habari za watu hawa, hawakuishi kwa raha duniani, maudhi matupu na watu wao. Maana kusimamia watu na watu wenyewe wakawa wakorofi, unaloaagiza hawataki, sio mchezo. Angalia habari ya Ibrahimu ambaye naye humu katajwa alivyopambana na watu wake mpaka hatima ya maisha yake hakupata wafuasi. Huyu ndiye yeye kwa Mungu kapendeza, wale walio wengi ndo kumbe watu walioharibikiwa. Kipimo hicho cha makari na shahawati. Watu hawa watukufu Allah kafinalize hadithi zao kwa kusema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, hao waliotajwa katika mtiririko huu ndio watu ambao Allah kawaneemesha. Na wewe unaswali kila siku unamuomba huyo Allah, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Na mimi Mola wangu naomba uniongoze njia iliyonyooka, njia waliopita watu uliowaneemesha, sio walioghadhibikiwa wala waliopotea. Walioghadhibikiwa unawajua, Qur'ani ishawaeleza. Waliopotea njia unawajua, Qur'ani ishawaeleza. Na walioneemeshwa ushawajua. Sasa ukiwajua walioneemeshwa na wewe unaomba uwe kama wao, Allah kakupa jawabu kwa kusema ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Hawa ndio ambao Allah akawapa muongozo wakaukubali na wakautumia. Kwa hiyo kama na wewe unataka uongoke, waige hawa, iqtadi, waige hawa, fanya kama walivyofanya, pita kama walivyopita, kama kweli unataka ufanikiwe. Hiyo si depu ngumu jamani? Si unataka uende peponi? Unataka upite njia ya waja wangu niliowaneemesha, waliofanya vizuri nikaridhika, waige hawa. Ukiwaiga hawa, ukiweza sera zao, ushafanikiwa. Lakini mambo yote ya kheri ni magumu kupokelewa na moyo, na pia ni mazito kuyatia katika vitendo, kuyatekeleza.
Inataka moyo ambao umeudhiwa, subiri basi, stahamili, mfikirie mazuri aliyekuudhi kwanza kabla hujatoa maamuzi. Sisi hatuko hivyo, ndo laana itaanza. Mshenzi yule, mjinga gani, matusi. Hasa kile kitendo cha kufululiza maneno machafu, wewe unajiandareti mwenyewe, unajipotezea thamani. Ushafanya maovu ya kutukana, kumsengenya na nini mengi wewe unafanya. Kafanya jambo mtu hukulipenda, mazao yake wewe unazaa mengi maovu, unajidhuru, umepoteza sifa. Hukuwa kama hao ambao walineemeshwa. Lakini tuangalie pia generally amali njema zote alizozipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanazofanya watu wa peponi. Simamisheni sala, watu huitathmini sala, wakasema kwani hasa ndo ina maana gani? Huyu Mungu sijui yukoje, sijui vipi mambo yake. Hivi kuinama ukainuka pale ndo nini unapata? Huelewi maana hata hiyo maana ya sala. Akili yako ikikwambia hamna faida, unaacha, na hilo pia kwako linakuwa gumu. Baya zaidi na gumu zaidi, toa zaka, chuma, alafu unachokipata toa sehemu. We mwenyewe unajiuliza, sema kuhangaika nihangaike mia alafu nitoe bure niwape watu? Mungu mwenyewe angetaka si angewapa? Kuna watu wamesema, kauli yao imenukuliwa kwa maandishi ya dhahabu kwenye Qur'ani, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, wanapoambiwa watu walioneemeshwa na Allah kwa kupewa kipato, haya Mungu kashakupeni, toeni basi katika hicho alichokupeni Mwenyezi Mungu. Qalu, wao wanasema anut'imu man law yashau Allahu at'amahu, sisi tutoe chakula chetu, tutoe mali yetu, tutoe pesa zetu tukawape watu? Mungu mwenyewe angetaka si angewapa? Kwani anashindwa nini kuwapa na wao? Na awape, tutoe sisi tena? In antum illa fi dhalalin mubin. Wanaambiwa wale wanaohamasisha watu watoe, au manabii, watu walionemeshwa, wanaoambiwa watoe wanasema nyie mmepotea sana, tutoe chetu tuwape watu wamejikalia tu, akili, ubunifu wa kutafuta na maarifa ya kutafuta kipato hawana, sisi tutoe tuwape. In antum illa fi dhalali mubin, nyinyi mko katika upotevu wa wazi. Mambo ya kheri yote ambayo Allah analipa yanakuwa ni mazito moyoni kwa mtu, na ndio maana anayeyaweza kuyafanya kwa kutekeleza agizo anastahiki kupata ujira wake na hata ukuta siku ya malipo. Kwa hiyo mwingine akiangalia yote mambo mema kwake yeye anakuwa ni maudhi, ndio maana yakaitwa makarihi. Ili uende katika ridhaa ya Allah aliyekuumba, ufanye mambo aliyokuagiza japo huyapendi, ndio maana yake. Mradi kikubwa wewe chunga, kweli kasema Mola wangu hili ni hakika. Ukishajua basi usimtilie shaka kwenye alilokuambia. Hukupatana wewe kuja kwako hapa duniani, hukutia saini wewe mkataba au makubaliano yoyote kwamba unataka yeye akufanyie nini. Kakuleta kwa hiari yake na aliyokupangia akakupangia mwenyewe. Tena wewe usimchallenge kwenye maamuzi anayotoa yeye mwenyewe. Mtafute Mola wako umfahamu vizuri, halafu uwe tayari kuamiliana naye, analolitaka utende, hata kwa gharama yoyote litakalokugharimu wewe. Tenda madamu ni la haki, utakuta ujira wako. Lakini ni magumu anayoyataka Allah, yote yote magumu, ndio yakaitwa makari. Lakini ukiyaweza ndiyo yatakayokuvusha, hatimaye ndo utapata maisha makubwa ya fahari ya kudumu peponi. Lakini yale mabaya yaliyogombwa, yaliyogombezwa, yakaahidiwa, haya mtu nitamtia motoni, lo, mbona yanavutia sana? Ndo yaliochukua sehemu ya maisha ya watu katika hii dunia. Yuko tayari, haidhuru kama kuna moto niende motoni, lakini mimi hili siwachi. Usizini anazini, usiibe anaiba, kuwa mwadilifu, usidhulumu, asema hakuna asiyedhulumu. Ukitaka utajiri lazima ufanye hivi. Yeye kajiwekea lengo, lazima awe tajiri, lazima awe na maisha mazuri duniani, lazima awe maarufu, lazima hivi, lazima hivi, lazima awe kiongozi. Basi yeye atakuua, ataua, fanya mengi. Kwa hiyo ile kufuata matamanio yake kwenye mambo yanayomvutia, anafanya na maudhi mengi na makosa mengi. Hapa ndo kuna vivutio, matamanio. Anapenda mtu afanye jambo fulani, afike mahala fulani, ashike nafasi fulani. Njia anazotumia kuliendea analolipenda hazikupendelewa na sharia, zimekataliwa na dini, lakini yeye ndo zimempendeza hizo, ni sehemu kubwa sana ya maisha yake. Kwa hiyo kwa ujumla, Anayependa kuona matumizi ya wakati wake huu wa sasa hapa duniani alipo yampeleke katika mafanikio ya kupata maisha ya uhakika yajayo, lazima akubali kuwa mtumwa. Na madam atakubali kuwa mtumwa, atatekeleza majukumu yake kwenye mazingira ya karaha karaha, hayavutii mambo ya kheri. Na yaliyokuwa mabaya hayakukubaliwa, ingawaje yanatendwa na wengi, yanapamba ulimwengu, yanavutia. Madamu wewe ushakatazwa hilo jambo baya, inatakiwa kwako upige moyo konde, ujizuilie, ili kujizuilia kwako kukupelekee kupata matokeo bora. Fa amma man tagha, lengo lenu la kuumbwa ni kukaa katika ibada, na kuwepo kwenu duniani mujihesabu nyinyi ni watumwa tu kwa Bwana wenu. Sasa fa amma man tagha, ama atakayetoka katika lengo. Al-itghau maana yake ni kupindukia mpaka. Wewe umeambiwa fika mpaka hapa, fanya hivi hivi, usifanye, huo ndo mpaka. Sasa kupindukia mpaka ni kwamba umekatazwa na unafanya, umeamrishwa na umeacha. Wewe umepindukia mpaka, hukukaa katika boda. Yani wewe sasa umechukua madaraka mikononi, mambo yako unaweza kujipangia mwenyewe, hutaki la kupangiwa. Sasa mwenyewe mwenye ulimwengu anasema fa amma man tagha, atakayetoka katika mipaka, hakufuata na hakuheshimu utaratibu wa dini niliyomuelekeza, mwenendo wa maisha wa namna gani aishi duniani niliyoupanga mimi, hakuridhika nao. Wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya duniani. Dini hakuithamini, kapendezewa zaidi na maisha ya dunia. Fa innal jahima hiya almawa, mtu kama huyu matokeo yake moto wa jahim ndo yatakuwa mafikio yake ya mwisho. Safari yake yote hii anayoenda atatulia na kufikia kwenye kituo cha mwisho cha jahannam. Ama mtu yoyote ambaye khafa maqama rabbihi, kaogopa tangu yuko duniani siku ya kuja kusimama mbele ya Mola wake. Yupo leo hapa lakini anaifikiria hiyo siku itakuwaje. Kwa hiyo mwenyewe anafanya maandalizi muhimu, anajiandaa siku hiyo apate mahala pema. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye khafa maqama rabbihi, kaogopa kisimamo cha baina yake yeye na Mola wake siku ya kukutana naye. Wanaha nafsa, akaidhibiti nafsi yake, anil hawa, iachane na mambo ya kutamani tamani, mambo ya vivutio vivutio vya haramu. Kaidhibiti nafsi, inatamani na nafsi inawaona watu wengine wakifanya inavutiwa, lakini kwa jama hilo ni haramu, kosa, nafsi yangu koma. Huyu ana kazi ya ziada. Khafa maqama rabbihi, anaiogopa siku muhimu ya kuja kusimama mbele ya Mola wake kabla ya kufikia kituo chake cha mwisho, kama peponi au motoni. Hiyo siku ni siku ngumu sana. Yeye yuko duniani lakini anaifikiria. Wanaha nafsa, na akaweza kuidhibiti, kuikataza nafsi yake, anil hawa, iachane na pumbao, vivutio, mambo ya matamanio, kaidhibiti yeye. Watu wengine wanafanya, yeye anaona, lakini anasema mimi ninaogopa. Fa innal jannata hiya almawa, huyu pepo ndio itakuwa mafikio yake ya mwisho. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kipimo, mtihani wetu, jaribio tulilopewa la kupimwa utu wetu, tunajifahamu hatujifahamu, tunaelewa safari yetu na mazingira yake au hatuelewi, tunakubali kuna maisha au hatukubali, tunaona ndo haya haya. Kipimo kikubwa tumewekewa hapa kwenye dini. Kuumbwa ndo tumeumbwa, tunajijua kuwa ni viumbe, na wengineo tunafahamu kuwa muumbaji yupo. Kazi kubwa sasa ni kutunza uhusiano tu baina yetu na muumbaji, tukaamiliana naye vizuri kwa namna anayotaka, na si kazi nyepesi kwamba anayoyataka yeye sisi kwetu yanakuwa mengine ni mazito, na anayoyakataa yeye kwetu sisi mengine ndio yanayopendeza, yanavutia. Lakini siri ya mafanikio ya kila mtu iko hapo hapo, ndipo anapopimwa. Mambo ya peponi ni mazito na mambo ya kumpeleka mtu motoni ndiyo mepesi, yanayokuwa yanaushawishi moyo kila wakati. Haya kwa leo huyajui, Lakini baada ya kufikwa na saa ya mauti ndo utayajua, na baada ya kujua wakati wa saa ya mauti, finally hiyo siku ya kukutana na Allah ndo utakapopata maamuzi rasmi. Waqalu, watasema watu watakaohukumiwa kwenda motoni, lau kunna nasma'u au naqilu, kama duniani tungekuwa tunasikia au tungelikuwa tuna akili, ma kunna fi ashabi sair, sisi si wakuwa watu wa motoni. Faatarafu bidhambihim, watakiri huko makosa yao. Fasuhuqan li ashabi sair, lakini ni ubaya ulioje wa matokeo ya watu wa motoni. Wamejipangia matokeo mabaya mno, hawakutaka kujiandaa, hawakutaka kujituma kufanya yale ambayo lau wakija wakalipwa watapata nafasi nzuri. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 12 kesho inshallah, uhai ukiwepo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahd wa ilayka at-tukulan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdhiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahimizwa kwamba